Ukizungumzia tiba asili unazungumzia ni ile ujuzi na maarifa ambayo mtu anapata kutoka kwenye kizazi kimoja kwenda kwenye kizazi kingine. Kwa hiyo ni tiba au ni ule utaalamu ambao ni wa kurithi, sio wa kufundishwa, sio wa kukaa darasani.
Kukaa darasani chuoni, naam.
Na wataalamu wa tiba asili mara nyingi ni wanatambulika kwenye jamii fulani. Kwa hiyo labda unakuta kwenye kijiji fulani mzee fulani maarufu anajulikana kwa utaalamu wa kutibu changamoto mbalimbali za afya.
Sawa sawa.
Kwa yule hajasomea kitu chochote, lakini ule ujuzi ameupata kutoka kwa mababu zake.
Sawa sawa. Amerithi. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana halisi ya tiba asili.
Sawa sawa.
Lakini tiba mbadala, utofauti wake sasa, ule utaalamu yule mtaalamu wa tiba mbadala anakuwa amesomea. Kwa hiyo ni yale maarifa na ujuzi wote wa kubaini magonjwa, kutibu au kuzuia magonjwa kwa kutumia nyenzo mbalimbali ambazo zinatambulika katika tasnia husika. Kwa mfano kama katika upande wa matibabu, kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimethibitishwa kwamba ukitumia mbali na madawa au na mifumo rasmi ya kitabibu. Kwa hiyo vipo vitu, kwa mfano labda matunda, vyakula vya asili, kwa vile vinatambulika katika ile taaluma ya kitibabu kama tiba mbadala.
Tiba mbadala.